Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu katika AyoTV Sports Update. Mimi naitwa Rama Mwelondo. Leo naomba nikukumbushe tu kwamba kuna game 8 zinachezwa za hatua ya makundi za UEFA Champions League barani Ulaya. Lakini game hizo ambazo zinachezwa leo ni pamoja na game ya Besiktas dhidi ya FC Porto, Spartak Moscow dhidi ya Maribor, wakati Real Madrid watakuwa ugenini dhidi ya Apoel. Sevilla watakuwa wenyeji wa Liverpool katika dimba la Ramon Sanchez Pizjuan. Borussia Dortmund ya Ujerumani watakuwa nyumbani kwao Ujerumani kuwakaribisha Tottenham Hotspur ya England, wakati Napoli watakuwa Italia kuwakaribisha Shakhtar Donetsk. Man City watakuwa pale pale katika jiji la Manchester katika dimba lao la Etihad kuwakaribisha Feyenoord ya Uholanzi, wakati AS Monaco ya Ufaransa watakuwa nyumbani kuwakaribisha RB Leipzig ya Ujerumani. Nikukumbushe tu RB Leipzig ya Ujerumani ni timu ambayo inachezewa na Yusuf Ural Poulsen. Huyu ni Mdenmark lakini ana asili ya Tanzania upande wa baba yake. Kingine ambacho unapaswa kukifahamu leo kuhusiana na UEFA Champions League ni kwamba shirikisho la soka barani Ulaya UEFA leo limetangaza kikosi bora kwa miaka 16 cha UEFA Champions League. Yaani inamaanisha kuanzia miaka 2000 mpaka mwaka 2016 hichi ndio kilikuwa kikosi bora. Kigezo kilichotumika kuwapata wachezaji waliofanya vizuri au walioingia katika first 11 hii, mojawapo huo umechaguliwa mara nyingi katika kikosi bora cha UEFA cha mwaka. Naomba nikutajie list ya majina 11 yaliyofanikiwa kuunda kikosi bora cha UEFA kwa miaka 16. Golikipa mkongwe ambaye wengi tumemfahamu kupitia Real Madrid, Iker Casillas, yeye ndio ameingia katika kikosi cha golikipa bora katika miaka 16 ni cha UEFA Champions League. Beki na nahodha wa Real Madrid wa sasa Sergio Ramos, yeye amepata nafasi ya kuingia katika namba 2, wakati Puyol na Pique wa FC Barcelona nao amepata nafasi ya kuingia katika central back. Philipp Lahm wa FC Bayern Munich amepata nafasi ya kuingia upande wa beki wa kushoto. Iniesta na Xavi Hernandez wa FC Barcelona wote wamepata nafasi ya kuingia katika kikosi bora. Steven Gerrard wa Liverpool ambaye kwa sasa amesha staafu. Thierry Henry, huyu ni mkongwe ambaye tumemfahamu kupitia Arsenal ya England na alikuwa akifanya vizuri, baadaye akatimkia FC Barcelona ya Hispania. Lakini Lionel Messi yeye yumo katika kikosi, lakini pia bila kumsahau Cristiano Ronaldo naye ameingia katika listi ya kikosi bora cha UEFA Champions League kwa miaka 16. Kikosi bora cha UEFA Champions League kwa mwaka huu kinatarajiwa kutangazwa wiki ijayo, lakini unaweza kuweka ubashiri wako kupitia SportPesa ni www.sportpesa.co.tz ukanipa utabiri katika game 8 za UEFA Champions League ni nani anaweza kaibuka mshindi, alafu ukapiga mtonyo, au unaweza kutuma neno game kwenda namba 15888 alafu utafuata maelekezo namna hivyo. Baada ya hapo utakuwa unapewa maelekezo namna ya kushinda bajaji mpya kutoka SportPesa. Mimi naitwa Rama Mwelondo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo, Facebook na Instagram ni kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, AyoTV kwenye Twitter. Pia usisahau kutembelea millardayo.com ili kupata habari zote za sports, hard news na breaking news.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.